Yo, it's me bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa TNC TZ. Maana ukisubscribe ndio utajipatia ma ujanja yote, ma trending yote yanayoendelea mitandaoni ndani ya hapa hapa TNC TZ katika kipindi chako cha Trending Biz. Hasa bwana, licha ya Diamond Platnumz kuwepo kule kwenye harusi ya JP 2025 Jux pamoja na mke wake. Ukiachana na hivyo, alikutwa akiwa anacheza pamoja na aliyekuwa mke wa kaka yake Ricardo Momo, lakini mimi sitaki kuyaongelea hayo. Ilikuwaje, wakafanyaje? Sitaki hicho kitu kukiongelea hapa. Kitu ambacho nataka kukiongelea hapa ni kuhusiana na kauli yake ambayo aliongea kabla ya kuingia harusini akiwa yupo na bwana harusi Jux, ndugu yake, mshikaji wake wa dhati. Kolabu nyingi washazifanya kwa pamoja. Aliongea na alinena kwamba ana mke mmoja Tanzania. Ikumbuke kwamba anajulikana kwamba yupo katika mahusiano na Zuchu, lakini hawajaweza kufanikiwa kufunga ndoa. Lakini ukiachana na hivyo, alipokuwa anarekodiwa akasema kwamba na mke mmoja Tanzania, lakini nataka niongeze mke mwingine Nigeria. Yaani kiufupi Diamond Platnumz plan zake kama akiweza kufanikiwa kuoa atakuwa na mke mmoja Tanzania, mke mmoja Nigeria. Na akisema kwamba kutokana na kitu kilicho muimpress Juma Jux ndugu yake kuweza kuoa mke kutoka Nigeria. So ile imemfanya kama imemuimpress fulani hivi, lakini hakuishia hapo. Akasema kwamba akirudi Tanzania anaoa. Kwa hiyo watu wote wale ambao walikuwa wakimforce wakimlazimisha kwamba aoe na nini, maneno yakawa yapo mengi. Sasa rasmi ameamua kusema kwamba akirudi Tanzania, akishamaliza harusi ya ndugu yake Juma Jux, akirudi Bongo Dar es Salaam anakuja kuoa. Atakuja kumuoa nani? Hiyo ni siri yake, kama atamuoa Zuchu yule yule ambaye walio wengi wamemzoea au ataenda kuoa mwanamke mwingine. We don't know. Yeye ndo mwenye anayemjua nani anaenda kumuoa au la, zilikuwa kiki tu anaamua kutufanyia, pia hiyo ni juu yake. Hivyo ndio ilivyokuwa. So Diamond Platnumz anataka kuwa na mke mmoja Tanzania, mke mmoja Nigeria. Kilicho happen na mke wa kaka yake kucheza kule harusini, hicho achana nacho. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kupata trending zote zinazoendelea hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you until the next time.
Feel like it's an underachievement not to go through over two legs against Inter Milan?
The trip was amazing. Like, you know, it's always nice to fly with a jet, especially when you have your whole team, the gang, friends, and all that.
I certainly think they were, and a huge part of this competition for them was obviously that the final is in Munich at their stadium.
It was a nice experience.
I think there's probably a few Arsenal fans that they won't have to face up to that if they do get there, given their history against Bayern Munich, and probably a disappointment as well.
When you come to do something for your brother, it feels like it's all fun. So we're here, we're having fun, me and the whole team.
You know, he's faced the criticism since Munich.
We're excited for tomorrow.
Bayern Munich obviously didn't win the Premier League last
We got different trips.
Are you looking forward to see JP 25?
season. Looks like they'll do it domestically fairly comfortably this season.
What am I?
At least he'll finally get that piece of
Looking to see.
Beautiful ladies.
silverware that he's been craving.
We're in Nigeria, so you expect to see a lot of beautiful ladies.
But I think the expectation in Munich was that he would go there and help them win the Champions League.
You never know, maybe we can get, Maybe it can be next.
And he's had a few high profile visits, not been too happy with the work he's done at Bayern Munich in the first leg, and that's going to be an issue for him.
Yeah, maybe I can be the next one. You never know. I'm a Muslim, so I'm allowed to have 4 wives. I have one in Tanzania. Maybe I can have another one here.
Get that got it done, and it would have been so nice to get the final in their home stadium.
I'm excited. Let's go.
But Inter Milan